Mitano ya katiba ya mwaka 2010 na ambayo Raila Odinga, wewe na wengine mlipigania pakubwa, na yale ambayo yametekelezwa. Ukiangalia Wakenya na ukiangalia mahali tumefika, yale aliyoazimia Raila Odinga yameafikiwa na huenda yatakubalika ama yatatekelezwa tukiendelea mbele.
Ni lazima atekelezwe kwa sababu Raila alifanya kazi yake tukiwa pamoja naye bega kwa bega tukipigania haki za Wakenya. Nafurahi kwa mfano kwamba sasa ile kitu ilikuwa inaitwa detention without trial haipo kabisa, na ndio sasa huu muundo mpya huu ambao nilishangaza hata Raila, nakumbuka akisema abduction is the most primitive. Kumbuka hiyo alisema most primitive form of anybody's conduct. Unachukua watu unaweka kwa masubaru ati kwa sababu sheria iliyokuwa inakuwezesha kuwaweka korokoroni haipo tena. Sasa unajaribu muundo mpya wa kuchukua watu kuweka kwa boot na kuwazungusha mpaka hawajui wako wapi, alafu nawaachilia. Hiyo ni primitive. I remember Raila saying that. Na kwa hivyo bado kuna kazi ya kufanya, kazi nyingi zaidi ya kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa bora zaidi kidemokrasia na kiuchumi. Lakini sasa hivi changamoto kubwa ni hali ya uporaji, ni hali ya kutoaminika hawa ambao wako na mamlaka, lakini tutazungumza baadaye juu ya mambo, kwa sababu safari ya ukombozi, ukombozi imeanza, na tutahakikisha kwamba Mungu atujalie jamaa hawa wakishinda watakubali, wasipokubali nchi inaweza kudhoofika.
Wakati
Lakini kwa sasa wanajua kwa vile mood ilivyokuwa jana Nyayo Stadium, mi sijaona rais anasoma taarifa na watu hamsikizi, na alikuwa ameandika taarifa mzuri zaidi, alisoma vizuri sana, lakini watu walikuwa hana nia, eh? So that is the mood in the country.
Wakati ambapo tunayazungumzia hayo, ninajua pia yapo maswala ya ufisadi na ambayo Raila Odinga na hata yule kasisi alikuwepo jana alisema kwamba hayajapigwa hatua kwake, na kama alitoa changamoto kwa viongozi wote katika swala la ufisadi.
Eh.
Hili ni jambo ambalo mpo tayari kuhakikisha kwamba the legacy ya Raila Odinga mnaishi ndani yake na mnatekeleza?
Hayo ni wazi, hiyo ndio jukumu letu nambari moja, kuhakikisha kwamba uporaji Kenya hii tunaokomesha, na Wakenya wenyewe wataukomesha. Watoto wetu wenyewe jinsi walianzisha mfumo huo wa kukomesha forever mambo ya looting. Kwa sababu unakumbuka askofu, na hapo awali nitangulia kusema mimi mwenyewe alipozungumza niliona nimesimama na kumshangilia kwa sababu aliweka wazi yale ambayo sasa hivi yananawiri kwa upande wa ndugu zetu ambao wako kwa mamlaka, kwa sababu huwezi kuita dunia nzima na kuionga na pesa mpaka mtu anapata shilingi 64 shillings, mtu ametoka kilomita 200 ati anafanyiwa empowerment. Unaona ni hali ya kuonga jamii. In fact hiyo Liz, is in the category of abuse of office. Kwa hivyo tutahakikisha nchi hii ni tofauti.
Kabla sijakuachilia, ninajua urafiki wenu ulianzia mahali na Wakenya wangependa kusikia mambo mawili ambayo hawajui kuhusu Raila, lakini wewe unayajua.
Sitakwambia leo hiyo, hiyo ni yangu na Raila. Kwa nini unataka siri zangu zote na huyo ndugu?
Hatusemi siri.
Lakini ni vile tu, actually what brought us together, Liz, ni ile belief in our country. Kumbuka mimi wakati huo tulikutana Raila, when we decided to work closely together was after 18th of March 2002, I believe, all right? When Raila left NDP akajiunga na KANU, na mimi nilikuwa kule organizing secretary wa KANU mpaka 30th of June. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho kutangaza kwamba I wanted to run for president. Raila alikuwa tayari ametoka, kukawa na ile implosion. Vile tulitoka mimi na Raila na Saitoti, Mzee Moody Awori, kikundi hicho cha Rainbow, urafiki wetu ulianza hapo, na ulikuwa urafiki based on what is in the best interest of the country.
Ninajua
Hakuwa mambo mengine. Alikuwa, unajua Uhuru jana alichekesha watu, wao walikuwa wanakunywa uji na Raila.
Na sijui kama wewe ulishiriki huo uji.
Okay? Mimi sikuwa na hiyo tabia.
Hiyo tabia ya Uhuru na Raila ya kukunywa uji sikuwa nayo.
We ulikuwa mnafanya nini?
Lakini tulikuwa marafiki.
Mlikuwa mnafanya nini? Maanake Uhuru na Raila.
Si tuangalia kandanda, tuangalia mpira kule, twacheka, twajifurahisha, tunazungumza mambo mengi mengi zaidi.
Hakuna hata siku moja mlishiriki uji?
Lakini ama uji mimi sikushiriki uji huo ya Uhuru na Ruto na Uhuru na Raila, ilikuwa uji tofauti.